Hallelujah. So tunaendelea na mfungo wetu. Kama ulikuwa umesahau, tuko kwenye mfungo, angalau basi kesho na wewe unaweza ukaingia kwenye mfungo. Tulikuwa na ni mfungo kwa ajili ya familia, lakini kuna mafundisho ambayo yalitangulia toka juzi mpaka jana, ambayo pia yalikuwa ya msingi kwetu, si ndio watu wa Mungu? So kesho tutamaliza na Jumatatu asubuhi, angalau hata kwa masaa mawili matatu, wale watu wa mlimani kama wakiweza wachache, tunaweza tukawa Jumatatu asubuhi kwa wale ambao muda utawaruhusu. Amen. So nataka uandike macho yangu, yani macho yako, macho yangu ya kiroho kwa ajili ya usalama wa familia yangu.
Write down my spiritual eyes for the safety of my life.
Unaposikia nafasi ya kushuhudia, usijiulize kama Mungu amekutendea, simama, kimbia madhabahuni,
When you hear the space for testifying, don't ask yourself questions.
kwa sababu ushuhuda utakushuhudia kutatunza kila ambacho Bwana amekupatia.
Just come and testify. Because testifying will keep what God has done for you.
Na Mungu anakutendea tu ili watu wasikie, alafu wamtukuze yeye peke yake.
And God does to you so that people can hear and glorify Him alone.
Macho yako ya kiroho kwa ajili ya usalama wa familia yako.
Your spiritual eyes for the safety of your family.
Tukumbuke kesho tutahitimisha, na huwa tunahitimisha na dhabihu za familia zetu.
Remember, tomorrow we are coming to end and we have to have the
So leo tutakuwa na hichi kipengele na kesho tutakihitimisha.
So today we have this section and we shall complete tomorrow.
Macho yangu ya kiroho kwa ajili ya usalama wa familia yangu.
My spiritual eyes for the safety of my family.
Nilishafundisha
I already taught, and may I repeat
na naomba nirudie sentensi yangu ya kila siku.
this sentence always.
Mambo ya kiroho
Spiritual matters
hayafanyi kazi bila ufahamu.
do not work without knowledge.
Mambo ya kiroho hayafanyi kazi bila ufahamu.
Spiritual matters do not work without knowledge.
Mambo ya kiroho hayafanyi kazi bila ufahamu.
Spiritual matters do not work without knowledge.
Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye maombi direct,
So before we go to prayers directly,
ngoja tujifunze kidogo.
let's learn a bit.
Naomba tuelewe kitu kimoja.
Let's us understand one thing.
Mimi, wewe ni roho.
I, you, is a spirit.
So mimi ni roho.
I am a spirit.
Mimi ni roho.
I am a spirit.
Maisha yako yanaendeshwa na roho.
Your life is driven by the spirit.
So wewe ni roho na maisha yako yanaendeshwa na roho.
So you are a spirit, and your life is driven by the spirit.
Sasa kwa kuwa wewe ni roho,
Because you are a spirit,
kuona rohoni ni asili yako.
seeing in spirit is your nature.
So wewe ni roho, maisha yako yanaendeshwa na roho.
So you are a spirit. Your life is driven by the spirit.
Kwa hiyo kuona rohoni ni asili yako.
So to see in the spirit is your nature.
Unahitaji elimu ya kiroho
You need spiritual education
ili uweze kuoperate kama roho,
so that you can operate as a spirit.
kwa sababu wewe ni roho,
Because you are a spirit,
na kwa kuwa wewe ni roho,
and for you are a spirit,
kuona rohoni ni asili yako.
to see in the spirit is your nature.
Kuona rohoni ni kawaida,
To see in the spirit is usual
kwa sababu wewe ni roho.
because you are a spirit.
Kihalisi kabisa,
In reality,
kuona rohoni kunapaswa kuwa halisi kuliko kuona mwilini.
to see in the spirit is supposed to be real than to see in the physical.
Yaani kihalisi, kiukweli kabisa, kuona rohoni kunapaswa kuwa halisi kuliko kuona mwilini.
In reality, to see in the spirit is supposed to be vivid than to see in physical.
Sasa swali, kwa nini?
The question is why?
Kwa sababu wewe sio mwili,
Because you are not the flesh.
wewe ni roho.
You are a spirit.
Wewe sio mwili, wewe ni roho.
You are not the flesh. You are the spirit.
Kwa hiyo kwa kuwa wewe sio mwili, badala yake wewe ni roho, kuona rohoni kunapaswa kuwa uhalisia wa kila siku.
Because you are not flesh, instead you are spirit. To see in the spirit is supposed to be the daily reality.
Kuona rohoni kunapaswa kuwa uhalisia wa kila siku, kwa sababu wewe sio kama roho, wewe ni roho.
To see in the spirit is supposed to be the reality of each day. Because you are not like a spirit, you are the spirit.
Wewe ni roho.
You are the spirit.
Lakini kwa kuwa wewe ni roho, inataka maarifa ya kiroho
And because you are spirit, it indeed divine knowledge
wewe kutenda ama kuoperate kama roho.
for you to operate like a spirit.
Yeah, inataka maarifa ya kiroho
It need divine
wewe kuishi ama kuoperate kama roho.
for you to operate like a spirit.
Kwa kuwa wewe ni roho,
Because you are a spirit,
maarifa ya kiroho ni kipaumbele.
spiritual knowledge is a priority.
Kwa kuwa wewe ni roho, maarifa ya kiroho ni kipaumbele na ni ya lazima, kwa sababu huwezi ukaoperate ukatenda kama roho
Because you are a spirit, spiritual knowledge is a priority. And it is a must. Because you cannot operate as a spirit without spiritual knowledge.
bila ufahamu wa kiroho. So kuwa roho haitoshi.
To be a spirit is not enough.
In order to function, ili uweze kufunction kama roho,
In order to kutenda like a spirit,
ili uweze kutenda na kuishi na kufunction kama roho, unahitaji elimu ya kiroho.
to live and function as a spirit, you need spiritual knowledge.
Kwa hiyo neno,
So the word,
na sio tu neno, mafundisho ya neno la Mungu,
the teachings of the Word of God,
mafundisho ya neno la Mungu
the teachings of the Word of God
yanalenga kukufanya kuoperate kama roho.
aims to make you tender as a spirit.
Kwa hiyo huwezi ukatenda kama roho, ukaishi kama roho
You cannot operate or live as a spirit
bila elimu ya kiroho.
without the spiritual knowledge.
Na mambo ya Mungu yako very fun.
Things of God are furahisha.
Yaani mambo ya Mungu ni ya ajabu ajabu sana.
Things of God are very funny.
Kwa sababu bila ufahamu haya operate.
Because without knowledge, it doesn't work.
Bila ufahamu haya operate.
Without knowledge, haitendi kazi.
So wewe ni roho.
So you are a spirit.
Kwa hiyo kuona rohoni ni asili yako.
So to see in the spirit is your nature.
Now, vita vyetu ni vya kiroho.
Our battles are spiritual.
Vita vyetu ni vya kiroho.
Our battles are spiritual.
Kuona rohoni ni sehemu ya silaha zetu.
To see in the spirit is part of our weapons.
Vita vyetu ni vya kiroho.
Our battles are spiritual.
So kuona rohoni
So to see in the spirit
ni sehemu ya silaha zetu.
is part of our weapons.
Haleluya. Haleluya. Kuenenda katika roho,
To go in the spirit,
kuenenda katika roho ni pamoja na kuona rohoni.
to go in the spirit is together with seeing in the spirit.
Neno la Mungu linasema walk in the spirit.
Tuenenda katika roho.
Sasa kuenenda katika roho ni pamoja na kuona rohoni.
To walk in the spirit includes seeing in the spirit.
Kuwa wa kiroho ni pamoja na kuona rohoni.
To be spiritual includes seeing in the spirit.
Kuwa wa kiroho ni pamoja na kuona rohoni.
To be spiritual includes seeing in the spirit.
So kuwa wa kiroho sio kusali kwenye dhehebu au kwenye dini fulani.
To be spiritual is not worshiping in a certain denomination.
Kuwa wa kiroho ni cooperate kama roho.
To be spiritual is to kutenda like a spirit.
Kuwa wa kiroho ni pamoja na kuona rohoni.
To be spiritual includes seeing in the spirit.
Uamsho ni pamoja na kuona rohoni.
Together with seeing in the spirit.
Kwa hiyo hatuwezi tukazungumzia revival kama hakuna kuona rohoni.
We cannot talk of uamsho if there is no seeing in the spirit.
Kwa sababu uamsho ni pamoja na macho ya kiroho.
Because revival includes seeing in the spirit.
Kwa hiyo kuona rohoni ni sehemu ya uamsho.
Seeing in the spirit is part of the revival.
Na tuko kwenye nyakati za uamsho.
We are in times of revival.
Tupo kwenye nyakati za uamsho.
We are in times of revival.
Uamsho wa kiuchumi,
Economic revival,
uamsho wa kiufahamu, uamsho wa kitaaluma, uamsho wa mafanikio kwa kanisa.
knowledge revival, education revival, prosperity revival to the church.
So uamsho ndani ya kanisa
So revival in the church includes finances,
ni pamoja na uchumi, pamoja na mafanikio, pamoja na macho ya kiroho.
prosperity, and spiritual eyes.
Kwa hiyo kuwa hai kiroho
So being live in spirit
ni kuona rohoni.
includes seeing in the spirit.
Kuwa hai kiroho
Being spiritually live Is to see in the spirit.
ni kuona rohoni. Ni kuona rohoni.
Is to see in the spirit.
So kuenenda katika roho ni pamoja na kuona rohoni.
So to go walk in the spirit includes seeing in the spirit.
Kuenenda katika roho ni pamoja na kuona roho.
To walk in the spirit includes seeing in the spirit.
Ni pamoja na kuona roho.
Includes seeing in the spirit.
Na ulizaliwa mara ya pili
You were born the second time
na macho ya kiroho.
with spiritual eyes.
So ulipookoka,
When you were born again,
ulipewa macho ya kiroho.
you were given spiritual eyes.
So kuzaliwa mara ya pili
So to be born again
kuna kuweka kwenye nafasi ya kuona roho.
position you to see in the spirit.
Ulipozaliwa mara ya pili
When you were born again,
uliwekwa kwenye nafasi ya kuona roho.
you were positioned to see in the spirit.
So haukuzaliwa na upungufu wa viungo.
You were not born with lack of.
Kwenye kuzaliwa mara ya pili hakuna anayezaliwa na upungufu wa viungo.
In the second birth, none of us is born short of.
So ulipozaliwa mara ya pili, ulizaliwa mara ya pili ukiwa na macho ya kiroho.
When you were born again, you were born again with spiritual eyes.
Kwa sababu ulizaliwa mara ya pili kiroho
You are born the second time spiritually
ukiwa na viungo vya kiroho.
with all spiritual body parts.
Yohana 3:3.
John 3:3.
Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 3.
John chapter 3 verse 3.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. So ili uweze kuona, si tu siku ya kwenda mbinguni,
In order to see, it's not only the day of going to heaven.
ili uweze kuona kwenye ulimwengu wa siri,
In order to see in the sacred world,
lazima kuzaliwa mara ya pili.
you must be born again.
Maana yake kila aliyezaliwa mara ya pili,
Every born again,
kila aliyezaliwa mara ya pili,
every born again,
kila aliyeokoka, kwa neno lingine au kwa tafsiri nyingine,
everyone saved, in the other word,
amewekwa kwenye nafasi ya kuona kwenye ulimwengu wa roho.
has been positioned to see in the spirit world.
So hitaji la kwanza la kuona roho,
The number one need to see in the spirit,
kigezo cha kwanza cha kuona kwenye ulimwengu wa roho
the number one requirement to see in the spirit
ni kuzaliwa mara ya pili.
is to be born again.
Kwa sababu Yesu anasema, nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akaona ufalme wa Mungu.
Jesus said, if you're not born again, you cannot see the kingdom of God.
So ili uwe na macho ya kuona rohoni
To have the eyes to see in the spirit,
ni lazima kuzaliwa mara ya pili ama kuokoka.
you must be born again.
Maana yake kuokoka kulikuwezesha kuona rohoni.
Meaning to be born again enabled you to see in the spirit.
Kuokoka siku uliokoka kulikuwezesha kuona rohoni.
The day you were born again, you are positioned to see in the spirit.
Kwa hiyo Mungu anatarajia kila aliye mtoto wake
So God expects each one who is son
aone rohoni bila shida,
to see in the spirit clearly,
aone biashara ya kufanya bila shida,
to see the business to do clearly,
aone kilimo cha kufanya bila shida,
to see the farming to do clearly,
aone marafiki wrong bila shida.
to see wrong friends clearly.
So macho ya kiroho ni haki ya kila mwana wa Mungu.
So spiritual eyes is the right of each son of God.
Na huo ufahamu utaanza kukuweka katika mtazamo wa ushindi kwenye hilo eneo.
That knowledge will start to put you in the perspective of victory.
Huo ufahamu unaokupatia utaanza kuchochea kiu na upeo kwenye ulimwengu wako wa roho.
The knowledge I'm giving you will start to activate the spiritual thirst.
So Yesu anasema, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Jesus said, if the person is not born again, cannot see the kingdom of God.
So ili uweze kuona yasiyoonekana kikawaida,
In order to see what is not ordinarily seen,
lazima kuzaliwa mara ya pili.
you must be born again.
Kwa hiyo kila aliyeokoka
Everyone who is born again,
kuona rohoni sio bahati.
to see in the spirit is not a coincidence.
Kila aliyeokoka, kila mwana wa Mungu, kuona rohoni sio bahati, ni urithi wake katika Kristo.
Everyone who is born again, each son of God, to see in the spirit is not a coincidence. It is his inheritance in Jesus.
Ni urithi wake katika Kristo.
It is inheritance in Christ.
Ni urithi wake katika Kristo.
It is his inheritance in Christ.
Kila mwana wa Mungu kuona rohoni sio bahati, ila ni urithi wake
Each son of God to see in the Spirit is not coincidence, but his inheritance in Christ.
katika Kristo. Kuna mtu sasa hivi ninavyoongea,
There is a person as I speak now, his right
mguu wake wa kulia hapa hapa hapa
foot at the ankle,
kuna kitu kinachoma kama sindano, kama msumari.
something is pinning like a nail.
Mguu wa kulia, alafu hapa
A right hand,
anyoshe mkono wake,
lift your hand,
anyoshe mkono mmoja juu, kwa sababu neema ya kukusaidia sasa hivi ipo.
lift your one hand.
Njoo madamu. So kuokoka, I mean, kuona rohoni sio karama,
So to see in the Spirit is not a gift.
sio karama, ni haki yako.
Is not a gift. It is your right.
Ni mguu wa kulia
It is the right foot.
na ni hapo na ni kitu kinachoma. Okay, thank you. Free in Jesus mighty name. Umepona.
You are healed in the name of Jesus.
Macho ya kiroho ni halisi.
Eyes are spiritual, are real.
Nafikiri Roho Mtakatifu amefanya hivi makusudi ili ujifunze theory na practical.
I think the Holy Spirit has done this so that you can learn.
Kwa hiyo tuko darasani na maabara,
We are in class and in the laboratory as well.
theory na practical, nadharia na vitendo.
Theory and practical.
Ni nzuri sana kuelezea safari ya Marekani kama ulishaenda Marekani.
It is very good to tell of the journey to America if you have once gone there.
Right? All right. Kuona rohoni
To see in the Spirit,
nimesema ni urithi wako katika Kristo.
I've said it is your inheritance in Christ.
Ni urithi wako katika Kristo.
Your inheritance in Christ.
Now, kama kuokoka kulituweka katika nafasi ya kuona rohoni.
Sasa, if to be born again positioned as to see in the Spirit,
Mtumishi, mbona kuna kipindi kwa naonaga sasa hivi sioni au mimi sioni?
man of God, how comes I was once seeing, but now I don't see?
Moja ya vitu ambavyo adui wanaviwinda kwa mtu ni macho
One of the things the enemy looks at is eyes, spiritual eyes.
ya kiroho. Moja ya vitu ambavyo adui wanaviwinda,
Of the things the enemy go for,
moja ya vitu ambavyo adui wanaviwinda ni macho ya kiroho.
of the things that the enemy goes for are spiritual eyes.
Yani the only thing, kitu ambacho adui yuko katika msako wa kukisaka kwa mtu
The only thing the enemy struggles to look in a person are spiritual eyes.
ni macho ya kiroho. Ni nini ambacho nataka ukamate ama uandike?
What do I want you to write?
Macho ya kiroho yana vita.
Spiritual eyes have battles.
Macho ya kiroho yana vita.
Spiritual eyes have battles.
So kila kuokoka kunamweka mtu katika nafasi ya kuona,
Every being born again position a person to see,
lakini macho hayo ya kiroho yana vita,
but those spiritual eyes have war.
kwa sababu anachokitafuta adui kwa mtu ni kuwahi macho yake ya kiroho,
Because what the enemy seeks from a person is to take the spiritual eyes.
kwa sababu macho ya kiroho ni utiisho kwa adui.
Because spiritual eyes abuse the enemy.
So kama macho ya kiroho ni utiisho kwa adui,
If spiritual eyes abuse the enemy,
then adui is after your macho.
then the enemy anafuatilia macho yako.
Adui anasaka, anatafuta hayo macho.
The enemy is after your eyes.
So macho ya kiroho ni haki ya kila aliyeokoka.
Spiritual eyes is the right of each born-again person.
Isipokuwa sasa wote tunaweza tukaona rohoni,
We can all see in the spirit,
lakini sasa neema zinatofautiana.
but the grace differs.
Neema za kuona tu zitatofautiana.
The grace differs.
Neema zitatofautiana.
The grace differs.
Haimaanishi kwamba huyu hataona, huyu hataona, huyu hataona.
It doesn't mean that and that cannot see,
Lakini kuna dimensions, kuna viwango, kuna nyanja.
but there are levels, there are dimensions, there are ways.
Lakini jambo ni hili, lazima kila mtu aone.
But the matter is each one must see.
So moja ya vitu ambavyo adui anatafuta kuua kwa mtu ni macho.
One of the things the enemy wants to kill is eyes.
Ili adui akutoe kwenye kusudi, lazima awahi kwanza macho.
In order for the enemy to get you out of the purpose, he must start with the eyes.
Ili adui akutoe kwenye kusudi,
In order for the enemy to get you out of the purpose,
ni lazima ayawahi kwanza macho.
he must deal with the eyes first.
Haleluya. Nguvu ya mtu ni macho ya kiroho.
The powers of the person is in spiritual eyes.
Nguvu ya mtu ni macho ya kiroho.
A person's power is spiritual eyes.
Kwa hiyo adui akiharibu macho, ameharibu nguvu yako.
The enemy, once he destroys the eyes, he has destroyed your powers.
So ana akili na ana ufahamu
He is wise and has knowledge that the powers of the person is eyes.
kwamba nguvu ya mtu ni macho. Usalama wa mtu na familia yake ni macho.
The security of person in the family is eyes.
Kwa hiyo anakazana kukuwahi eneo lako la macho
So he struggles to attack the area of your eyes
ili akupoteze,
to make you astray.
kwa sababu bila macho ya kiroho udanganyifu ni nje nje.
Because without the spiritual eyes, you can be deceived.
Bila macho ya kiroho ni rahisi kufanya wrong investment.
Without the spiritual eyes, it is easy to do uwekezaji usio sahihi.
No, macho ya kiroho ni kwa ajili ya mafanikio yetu.
Spiritual eyes is for our prosperity.
Usifikiri tu ni kwa ajili ya mapepo.
Don't think it's just for demons.
Macho ya kiroho ni kwa ajili ya mafanikio yetu.
Spiritual eyes are for our prosperity.
Maana yake macho ya kiroho ni moja ya nyenzo ya mafanikio.
Meaning spiritual eyes is one of the medium for prosperity.
Macho ya kiroho ni moja ya nyenzo ya mafanikio.
Spiritual eyes is one of the medium for prosperity.
Kama macho ya kiroho ni tool ama ni zana ya mafanikio,
If spiritual eyes is a tool for prosperity,
then nataka uelewe kwamba macho ya kiroho yataharakisha hata mafanikio ya mtu.
I want you to understand that spiritual eyes will fasten our prosperity.
Ndio maana tunakaa na watu
That's why we see it with people
wanasababisha kampuni na kufa
who cause a company to die
kwa sababu ulikosa kuona mapema.
because you failed to see it earlier.
Maana yake macho ya kiroho ni kinga.
Means spiritual eyes is protection.
Macho ya kiroho ni kinga kwa mwana wa Mungu.
Spiritual eyes is protection to a son of God.
Macho ya kiroho ni kinga
Spiritual eyes is protection to a son of God.
kwa mwana wa Mungu. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu?
You understand?
Mithali 20:12.
Proverb 20:12.
Kitabu cha Mithali sura ile ya 20 na mstari wa 12.
Proverb 20:12.
Mithali 20:12.
Proverb 20:12.
Ukishaandika hiyo point kwamba macho ya kiroho ni kinga ya mtu,
After writing that spiritual eyes is protection,
nitataka tusome hilo andiko wote kwa pamoja.
we shall all read this scripture.
Ukiweza utaliwekea star.
You can mark it with a star.
1, 2, 3, go. Rudia tena. So, inawezekana kuwa na jicho lionalo.
It is possible to have an eye that sees.
Inawezekana kuwa na jicho lionalo.
It is possible to have an eye that sees.
Lakini again,
Na tena,
Bwana anaweza akafanya macho yako kuona.
God can make your eyes to see.
And that is good news, right?
Na hiyo ni njema.
Bwana anaweza akayafanya macho yako kuona tena.
God can make your eyes to see again.
Hallelujah. Maana yake kutokana na ile andiko nataka uelewe kitu kingine.
From this scripture, I want you to know another thing.
Kuona ni mapenzi ya Mungu.
To see is the will of God.
Kuona ni mapenzi ya Mungu.
To see is the will of God.
Na si tu kuona ni mapenzi ya Mungu,
Not only that it's the will of God,
lakini nataka uelewe kitu kingine.
but I want you to understand another thing.
Upofu wa kiroho,
Spiritual numbness.
upofu wa kiroho sio mapenzi ya Mungu.
Spiritual dumbness is not the will of God.
Kama upofu wa kiroho, blindness, kama upofu wa kiroho sio mapenzi ya Mungu,
If spiritual blindness is not the will of God,
then una mamlaka ya kukataa huo upofu.
then you have authority to reject that numbness.
Then una mamlaka ya kukataa huo upofu wa kiroho.
You have authority to reject that blindness.
Nataka tuelewe kitu kingine muhimu sana.
I want us to understand another important thing.
Nguvu ya adui ni upofu wetu.
The power of the enemy is our blindness.
Nguvu ya adui ni upofu wetu.
The power of the enemy is our blindness.
Kama nguvu ya adui ni upofu wetu,
If the power of the enemy is our blindness,
kama nguvu ya adui ni upofu wetu,
if the power of the enemy is our blindness,
then kinyume chake ni hichi:
then its opposite is this.
macho yetu yanamdhoofisha adui, humdhoofisha adui.
Our eyes weakens the enemy.
Macho yetu humdhoofisha adui.
Our eyes weakens the enemy.
Macho yetu humdhoofisha adui.
Our eyes weakens the enemy.
Hakuna huduma wa kusaidia wageni wanaoingia kwa kuchelewa. So kama kuona rohoni humdhoofisha adui,
If to see in the spirit weakens the enemy,
then upofu wa kiroho ndio nguvu ya adui.
then spiritual blindness is the power of the enemy.
Nataka uelewe kitu kingine muhimu sana.
I want you to understand another important thing.
Upofu wa kiroho ni sababu ya uonevu kwa wengi.
Spiritual blindness is the reason for oppression to many.
Upofu wa kiroho ni sababu ya uonevu.
Spiritual blindness is a reason for oppression to many.
Upofu wa kiroho ni sababu ya uonevu.
Spiritual blindness is a cause of oppression.
Lakini kingine muhimu sana, si tu kwamba upofu wa kiroho ni sababu ya uonevu,
Another important thing, not only that spiritual blindness is a reason for oppression,
adui hutumia fursa ya upofu wa kiroho kutudanganya.
the enemy uses the opportunity of spiritual blindness to deceive us.
Adui hutumia fursa ya upofu wa kiroho kutudanganya.
The enemy uses the opportunity of spiritual blindness to deceive us.
Adui hutumia fursa ya upofu wa kiroho kutudanganya.
The enemy uses the opportunity of spiritual blindness to deceive us.
Upofu wa kiroho ni sababu ya vita isiyoisha.
Spiritual blindness is a reason for endless battles.
Upofu wa kiroho ni sababu ya vita isiyoisha.
Spiritual blindness is a reason for endless battles.
Na si tu kwamba upofu wa kiroho ni sababu ya vita isiyoisha,
Not only that spiritual blindness is a cause for endless battles,
lakini upofu wa kiroho
but also spiritual blindness
ni moja ya sababu ya kupiganwa, ya vita kupiganwa muda mrefu.
is one of the reasons for battles to be fought for long time.
Upofu wa kiroho ni moja ya sababu ya vita kupiganwa muda mrefu.
Spiritual blindness is one of the reasons for war to be fought for long time.
Upofu wa kiroho ni moja ya sababu ya vita kupiganwa muda mrefu.
Spiritual blindness is one of the reasons for wars to be fought for long term.
Lakini kingine muhimu sana,
And another very important thing, spiritual blindness
upofu wa kiroho ni moja ya sababu ya watu kukata tamaa kwenye vita vya kiroho.
is one of the reasons for people to get weary in the spiritual battles.
Kitu kingine ambacho nataka ukielewe, upofu wa kiroho ni moja ya sababu ya watu kukata tamaa kwenye vita vya kiroho.
Another thing I want you to understand, spiritual blindness is one of the reasons for people to get weary in spiritual warfare.
Mtu anayeona hawezi aka give up, hawezi akakata tamaa.
A person who sees cannot give up.
Mtu asiyeona ni rahisi sana kukata tamaa, lakini mtu aonaye rohoni
A person who doesn't see can easily give up. But a person who sees in the spirit
hawezi akakata tamaa.
cannot give up.
Now, wewe huwezi ukawa mlinzi wa kiroho,
You cannot be a spiritual guard.
huwezi ukawa mlinzi wa kiroho wa familia bila macho ya kiroho.
You cannot be a spiritual watchman of the family if you don't have spiritual eyes.
Huwezi ukawa mlinzi wa familia kiroho bila macho ya kiroho.
You cannot be a spiritual watchman of the family if you don't have spiritual eyes.
Moja ya sifa kuu ya mlinzi ni macho.
One of the main characteristics of the watchman is eyes.
Moja ya sifa kuu ya mlinzi ni macho.
The main characteristic of the watchman is eyes.
Kwa hiyo ili uwe mlinzi wa familia kiroho
To become a watchman of the family in spirit,
ni lazima macho ya kiroho.
you must have spiritual eyes.
Upofu wa kiroho hupiga mwelekeo wa mtu.
Spiritual blindness hits the direction of the person.
Upofu wa kiroho hupiga direction ya mtu.
Spiritual blindness attacks the direction of a person.
Maana yake bila macho ya kiroho huwezi kuwa na direction.
Meaning without the spiritual eyes, you cannot have mwelekeo.
Bila macho ya kiroho huwezi ukawa na direction.
Without spiritual eyes, you cannot have mwelekeo.
Upofu wa kiroho huchelewesha.
Spiritual blindness delays.
Upofu wa kiroho huchelewesha.
Spiritual blindness delays.
Na si tu kwamba upofu wa kiroho huchelewesha,
Not only that it delays,
upofu wa kiroho hudumaza.
Spiritual blindness,
Hakuna kitu kinachozuia maendeleo kama upofu wa kiroho,
nothing else suggests prosperity as spiritual blindness.
kwa sababu usichokiona ni ngumu sana kutokea.
Because what you don't see is difficult to appear.
So upofu wa kiroho huathiri hata maendeleo yetu.
So spiritual blindness affects even our prosperity.
Nina uhakika ungekuwa mbali zaidi ya hapo ulipo
I'm sure you would have been far away
kama ungeonaga baadhi ya vitu mapema.
if you would have seen some things earlier.
So upofu wa kiroho ukawisha maendeleo ya watu.
So spiritual blindness delays people's prosperity.
So ili uende zaidi
In order to go further,
ni lazima macho ya kiroho.
you must have spiritual eyes.
Lazima macho ya kiroho.
You must have spiritual eyes.
Now, adui kazi yake kubwa ni kupofusha macho ya watu kiroho.
The enemy, his main job is to blind the eyes of people spiritually.
Adui kazi yake kubwa ni kupofusha watu macho ya kiroho.
His main job is to blind the eyes of people spiritually.
Kwa sababu adui anajua
Because the enemy knows
na macho ya kiroho
with spiritual eyes,
hawezi akakuteka.
he cannot attack you.
Adui anajua na macho ya kiroho, na macho ya kiroho hawezi akakuteka.
The enemy knows with spiritual eyes, with spiritual eyes, he cannot make you captive.
Kwa hiyo kabla adui hajamteka mtu,
Before the enemy make a person captive,
huwa anafanya kwanza vita na macho yake ya kiroho.
he first fights their spiritual eyes.
So tunahitaji macho ya kiroho
So we need spiritual eyes
kwa sababu yatatukinga,
because it will protect us.
yatatukinga na hila za adui.
They will protect us with the enemy's tricks.
Hakuna kitu kinachomdhoofisha adui kama macho ya kiroho.
Nothing else weakens the enemy as spiritual eyes.
Hakuna kitu kinachomdhoofisha adui
Nothing else weakens the enemy as spiritual eyes.
kama macho ya kiroho. Na macho ya kiroho,
Spiritual eyes, spiritual eyes
macho ya kiroho hurahisisha vita vya kiroho.
eases spiritual battles.
Macho ya kiroho hurahisisha vita vya kiroho.
Spiritual eyes simplify spiritual
Maana yake vita itakuwa ngumu sana
battles will be difficult
kama uko na upofu wa kiroho.
if you have spiritual blindness.
Vita yako inaweza ikawa ngumu sana
Your battle can be very hard
kama uko na upofu wa kiroho.
if you have spiritual blindness.
Na kwa kuwa adui anajua nafasi ya macho ya kiroho kwenye vita vya kiroho,
Because the enemy knows the position of the spiritual eyes,
kwa kuwa adui anajua nafasi ya macho ya kiroho kwenye vita vya kiroho,
because the enemy knows the role of spiritual eyes in the spiritual battles,
huwa anafanya vita na macho ya kiroho.
he normally fights the spiritual eyes.
Huwa anafanya vita na macho ya kiroho.
He normally fights the spiritual eyes.
Huwa anafanya vita na macho ya kiroho.
He wages war against spiritual eyes.
Kwa hiyo lazima na sisi tujifunze kupigania macho yetu ya kiroho.
We must also learn to fight for our spiritual eyes.
Lazima na sisi tujifunze kupigania macho yetu ya kiroho.
We must also learn to fight for our spiritual eyes.
Kwa sababu na macho ya kiroho
Because with spiritual eyes, you cannot be deceived.
huwezi ukadanganyika. Na macho ya kiroho unaweza ukaweka full stop kwenye vita ya muda mrefu.
With spiritual eyes, you can put an end to a long-term battle.
Na macho ya kiroho unaweza ukakomesha vita ya muda mrefu.
With spiritual eyes, you can put an end to a long-term battle.
Maana yake bila macho ya kiroho
Meaning without spiritual eyes,
vita havitakoma,
battles will not come to end.
vitakuwa endelevu.
Battles will be progressive.
So tunahitaji kuona rohoni kwa ajili ya usalama wetu.
So we need to see in the spirit for our safety.
Tunahitaji kuona rohoni kwa ajili ya familia zetu.
We need to see in the spirit for our families.
Kwa hiyo macho ya kiroho ndiyo usalama wetu.
So spiritual eyes is our safety.
Macho ya kiroho ndiyo usalama wetu.
Spiritual eyes is our safety.
Kwenye nyakati za mwisho, kwenye hizi nyakati za mwisho,
In end times, during these end times,
lazima macho ya kiroho yawe halisi, kwa sababu tuko kwenye nyakati very sensitive.
spiritual eyes must be real because we are in times which are
Tuko kwenye nyakati za mwisho
We are in end times
ambazo macho ya kiroho lazima yawe halisi
where spiritual eyes must be so real
ili usiwezwe.
so that you cannot be overcome.
Ukweli ni huu, na macho ya kiroho adui hatokuweza.
The truth is this. With spiritual eyes, the enemy cannot overcome you.
Na macho ya kiroho adui hatakuweza.
With spiritual eyes, the enemy cannot overcome you.
Na si tu kwamba adui hatakuweza, na macho ya kiroho huwezi ukakata tamaa, kwa sababu adui utake advantage ya upofu wa kiroho
Not only that he cannot overcome you, with spiritual eyes, you cannot give up. Because the enemy
kutunyanyasa.
takes advantage of spiritual eyes to oppress us.
Maana yake upofu wa
Meaning spiritual blindness.
kiroho ni mlango kwa adui.
Spiritual blindness is a door for the enemy.
Upofu wa kiroho ni mlango kwa adui.
Spiritual blindness is a door for the enemy.
Kwa hiyo tunahitaji kutatua tatizo la upofu wa kiroho.
So we need to get out the problem of spiritual blindness.
Now, Ufunuo 3:18.
Revelation chapter 3:18.
Ufunuo 3:18.
Revelation chapter 3 verse 18.
Ufunuo 3:18.
Revelation 3:18.
Ufunuo 3:18.
Revelation 3:18.
Anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. The good news is,
Habari njema ni hii.
upofu wa kiroho unatibika.
Spiritual blindness is curable.
Upofu wa kiroho unatibika.
Spiritual blindness is curable.
Hiyo ni habari njema.
That is good news.
Hiyo ni habari njema, utapigia mstari.
That is good news. Underline.
Upofu wa kiroho unatibika,
Spiritual blindness is curable.
na leo Bwana atautibu.
And today God will cure.
So kuna dawa ya kiroho
So there is a spiritual salve
ya kukufanya kuona roho.
to make you see in the spirit.
So macho ya kiroho yanatibika, na Yesu mwenyewe ana dawa ya kupaka macho yako upate kuona.
So spiritual eyes are curable. And Jesus himself has medicine to put in your eyes so that you can see again.
Yesu mwenyewe ana dawa ya kupaka macho yako ili uweze kuona.
Jesus himself has medicine to put onto your eyes so that you can see again.
Maana yake inawezekana kuona rohoni tena.
Meaning it is possible to see the spirit again.
Usiniambie miaka fulani ulikuwa, inawezekana kuona rohoni tena.
It is possible to see again in the spirit.
So God can restore your sight.
Mungu anaweza kurejesha macho yako.
Mungu anaweza akakurudishia kuona kwako.
God can restore your sight.
Mungu anaweza akakurudishia kuona kwako.
God can restore your eyes.
So tutaenda kuomba
We shall go and pray
macho yetu, macho yetu.
for our eyes. Our eyes.
Wewe Yesu ambao umesema una dawa,
You, Jesus, who said you have medicine,
paka macho yetu dawa ili yapate kuona kwa ajili ya usalama wetu na kwa ajili ya usalama wa familia zetu.
put medicine to our eyes so that we can see for our safety and for the safety of our families.
Haleluya. Na kama ukiweza kuamini na ukaomba kwa kumaanisha,
If you can believe and pray meaningfully,
macho yako yatatiwa dawa,
your eyes will be put medicine.
macho yako yatatiwa dawa na utapata kuona.
Your eyes will be put medicine, and you shall see.
Kuona rohoni sio swala la watu fulani,
To see in the spirit is not a matter of few people.
ni moja ya baraka yako, ni moja ya baraka yako.
It's one of your blessings. It is one of your blessings.
Na ili uweze kutawala,
So that you can rule,
lazima macho yako yafunguke.
your eyes must be opened.
Ili uweze kumtawala adui,
So that you can have dominion over the enemy.
ili uweze kumtiisha adui, ni lazima macho yako yapakwe dawa.
So that you can subdue the enemy. Your eyes must be put medicine.
So nataka tuombe, lakini kabla ya kuomba pia tutashiriki meza ya Bwana
I want us to pray. But before praying, we shall have the Lord's table.
kwa kutumia ile andiko tunalifahamu, Luka 24:30 mpaka 31.
With a scripture from Luke 24:30 to 31.
Luka 24:30 mpaka 31.
Luke 24:30 to 31.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, Akawapa. Akautwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mstari wa 31.
Verse 31.
Yakafumbuliwa macho yao. So walipokula mkate wa Yesu, mwili wa Kristo, macho yao yakafumbuliwa.
When they ate the bread of Jesus, their eyes were opened.
Maana yake meza ya Bwana ni dawa dhidi ya upofu wa kiroho.
Meaning the Lord's table is medicine against spiritual blindness.
Meza ya Bwana ni dawa dhidi ya upofu wa kiroho.
The Lord's table is medicine against spiritual blindness.
Na si tu kwamba meza ya Bwana ni dawa dhidi ya upofu wa kiroho,
Not only that, it is a medicine for spiritual blindness.
meza ya Bwana ni opener ya kuopen spiritual eyes.
Ni ufunguo to open macho ya kiroho.
So meza ya Bwana itafungua, ni kifunguzi cha macho yetu ya kiroho.
The Lord's table will open. It's an opener to our spiritual eyes.
So leo tutashiriki meza ya Bwana
Today we shall partake of the Lord's table,
ukiwa na matarajio
having expectations
kwamba macho yako yatafunguka.
that your eyes shall be opened.
Kumbuka, usichokitarajia hakiwezi kikatokea.
Remember, what you don't expect shall not come to pass.
Usichokitarajia hakiwezi kikatokea.
What you don't expect shall not come to pass.
You will only experience what you expect.
Utaona ulichokitarajia.
Kwa ni vizuri ukawa na matarajio kwamba leo nitakapoomba na kushiriki meza ya Bwana,
You better have expectations that today as I partake, my eyes shall get opened.
macho yangu yatafunguka. Na fahari ya macho ya kiroho ni kwamba macho ya kiroho huchochea ushindi wa mtu.
The pride of spiritual eyes is spiritual eyes catalyze one's victory.
Macho ya kiroho huchochea
Spiritual eyes catalyzes
ushindi wa mtu.
one's victory.
Na uwezo ukawa mlinzi wa familia yako kama macho yako ya kiroho hayajafunguliwa.
You cannot be a watchman of your family if your spiritual eyes are not open.
Upofu wa kiroho ni hatari,
Spiritual blindness is dangerous
kwa sababu adui atakupeleka usiko pajua wala usiko pataka.
because the enemy will take you where you don't know or you don't want.
Na macho ya kiroho sio swala la watumishi.
Spiritual eyes is not a matter of ministers of God.
Swala la macho ya kiroho ni haki ya kila aliye mwana wa Mungu.
The matter of spiritual eyes is the right of every son of God.
Sio swala la watumishi tu, ni haki ya kila aliye mwana wa Mungu.
It's not a matter of servant of God only. It's the right of each son of God.
Na kwenye Ufunuo 3:18 Yesu yuko hapa, atapaka macho yako dawa.
In Revelation 3:18, Jesus is here. He shall put your eyes medicine.
Then kwenye hiyo Luka 24:30 mpaka 31
And in Luke 24:30, 31,
tutaenda kuumega mwili wa Kristo, alafu mstari wa 31 yatafumbuliwa macho yako.
we shall break the body of Christ. And in verse 31, your eyes shall get open.
So moja ya muujiza unaopatikana kwenye meza ya Bwana ni kufunguka kwa macho.
One of the miracles in the Lord's table is for the eyes to be open.
Moja ya muujiza unaopatikana kwenye chakula cha Bwana
One of the miracles available in the Lord's table
ni kufumbuliwa ama kufunguka kwa macho yako.
is the opening of eyes.
So meza ya Bwana ni chakula cha kiroho kwa ajili ya macho ya kiroho.
So the Lord's table is a miraculous thing, a food for the spiritual eyes.
Meza ya Bwana ni chakula cha kiroho kwa ajili ya macho ya kiroho.
The Lord's table is a spiritual food for spiritual eyes.
So chakula hiki cha kiroho kitatia macho yako ya kiroho nguvu ya kuona,
So this spiritual food will give your spiritual eyes power to see.
kwa sababu macho ya kiroho ni moja ya silaha kwenye vita vyetu vya kiroho.
Because spiritual eyes is one of the weapons in our spiritual battles.
Na si tu kwamba macho ya kiroho ni silaha kwenye vita vya kiroho,
Not only that it's a weapon,
lakini macho ya kiroho ni utiisho wetu dhidi ya adui.
but our spiritual eyes give us power against the enemy.
Na si tu kwamba macho ya kiroho ni utiisho wetu dhidi ya adui,
Not only that, it's our strength against the enemy,
lakini macho ya kiroho ni kinga yetu dhidi ya majanga.
but again, it's our protection against calamities.
Na si tu kwamba macho ya kiroho ni kinga yetu dhidi ya majanga,
Not only that, it is our protection against disasters.
lakini macho ni udhaifu wa adui.
Eyes weakens the enemy.
Macho humdhoofisha adui, macho ya kiroho humdhoofisha adui.
Our spiritual eyes weakens the enemy.
Lakini kitu kingine ambacho ni kibaya sana,
Another bad thing,
upofu wetu wa kiroho ni nguvu ya adui, ni nguvu ya adui.
our spiritual blindness is the power to the enemy. Is the power to the enemy.
So macho ya kiroho humdhoofisha adui.
So spiritual eyes Weakens the enemy.
Upofu wa kiroho unatibika
Spiritual blindness is curable.
na Yesu Kristo ndiye tabibu mkuu,
And Jesus Christ is the main physician.
na tabibu mkuu yuko hapa kwa ajili ya kukutibu.
And the chief physician is here to cure you.
So tutaenda kuomba.
So we shall go and pray.
Nataka tumalize mapema ili kesho tuje tuhitimishe.
I want us to finish early so that tomorrow we come to complete.
So tutaenda kuomba kwanza kwa muda kidogo.
We shall first go and pray.
Nitakupa kama dakika 5 mpaka 7 za kumwambia Yesu Kristo, tabibu mkuu, umeapa kwenye neno lako kwamba leo utapaka macho yangu dawa na kwa namna yangu utanifunulia.
I shall give you like 5 minutes up to 7 to tell Jesus Christ, the chief physician, you saw in your word that today you shall put medicine in my eyes and you shall reveal to me.
Then baada ya hapo tutashiriki dawa ya pili
Then after we shall take the second medicine, which is the Lord's table.
ambayo ni meza ya Bwana. Ninatamani usimame kwa sababu ni maombi sensitive,
I want you to stand.
ila ukisikia kukaa it's okay.
You can sit.
Nitataka uombe.
I shall want you to pray.
Kama utashika macho yako ya nje sijui, kama utaweka mikono yako miwili ni wewe juu, shauri yako. Lakini mimi nataka uombe kwamba Yesu Kristo, paka macho yangu ya kiroho dawa nipate kuona rohoni kwa ajili ya usalama wa familia yangu na uzao wangu. Anza kuomba hilo ombi. Nataka umaanishe, nataka umaanishe, nataka umaanishe, nataka umaanishe. La karada bazoko talamande. Mandelere de bosataya. Manta kabaye. Lendere de bosataya. Rakada bazoko talamande. Lendere de bosa katabaye. Manta kabaye. Rama kazoko talamande. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Lere de bosa katakabaye. Lendere de bosa kataya. Naomba umaanishe tafadhali. Naomba umaanishe, naomba umaanishe, naomba umaanishe. Naomba uombe kwa sauti na kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, paka macho yangu dawa, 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 yapate kuona, yapate kuona, yapate kuona. Paka macho yangu dawa, yapate kuona. Lenderedebosa katabaye, manta kabaye, lenderedebo, rama kazoko talamande. Paka macho yangu dawa, yapate kuona. Paka macho yangu dawa, yapate kuona. Paka macho yangu dawa, yapate kuona. Lenderedebosa, manta kabaye, lenderedebo, makazakatabaye, lenderedebosa, manta kabaye, lenderedebo, rama kazakatabaye. Paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa, yapate kuona. Paka macho yangu dawa, yapate kuona. Paka macho yangu dawa, yapate kuona. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, paka macho yangu dawa, yapate kuona, yapate kuona, yapate kuona. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Hebu tumia hiyo nafasi kama mtu uliyefundishwa. La mandere de bosataya manta kabaye lendere de bosa manta kabaye lendere de bosa katakabaye manta kabaye lendere de bosa manta kabaye lendere de bo rakabaye lendere de bosata makarada bazotaya elere de bo manta kabaye lere de bo mansakata kabaye lendere de bosa manta kabaye lendere de bo rakabazoko talamande. Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paka macho yangu dawa yapate kuona, paka macho yangu dawa yapate kuona, paka macho yangu dawa yapate kuona. Fungua macho yangu ya roho, elisha dawa. Rakabazakata lenderedebosa mantakabaye lenderedebo ramakazakatabaye lenderedebosa mantakabaye lenderedebosa mantakabaye lenderedebosa katabaye. Inua sauti yako, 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 inua sauti yako. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa yapate kuona, paka macho yangu dawa. Fungua macho yangu ya kiroho, fungua macho yangu ya kiroho, fungua macho yangu ya kiroho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paka macho yangu dawa. Rakabazakatabaye lenderedebosa mantakabaye lenderedebosa mantakabaye. Paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa yapate kuona, paka macho yangu dawa yapate kuona. Kerida bazoza lenderedebosa mantakabaye lere maka zozia kataya maka rada bazokotalama lenderedebosa. Paka macho yangu dawa yapate kuona, paka macho yangu dawa. Rama sokota kabaye. Paka macho yangu dawa yapate kuona, paka macho yangu dawa yapate kuona, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa yapate kuona, kwa jina la Yesu. Paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa yapate kuona, paka macho yangu dawa yapate kuona. Lenderedebosa makasakataya enderedebese mantakabaye lenderedebosa mankasakata lenderedebosa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, paka macho yangu dawa yapate kuona, yapate kuona, yapate kuona. Robosa katakaya. Maanisha zaidi hapo, maanisha, maanisha, maanisha. Inua sauti yako, inua sauti yako, omba. Uwe mtoto, macho ya kiroho hayana jinsia, macho ya kiroho hayana umri, macho ya kiroho hayana rika. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Robosa kataya enderedebese mantakabaye laraba kazoko talamande rakabaye lenderedebosa mantakabaye ropoko sakataya lenderedebesa mantakabaye rama kazoko talamande. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, paka macho yangu dawa yapate kuona roni, paka macho yangu dawa yapate kuona. Robosa katakata lenderedebosa katabaya. Jesus, Jesus. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Rama kazakatabaya. Lendiridibisataya. Mantakabaye. Rama kazokotalamande. Lendiridibisa. Mantakabaye. Rama kazokotalamande. Velida Jagada. Engradigo Sataya. Eliridibisa. Mantakabaye. Rama kazokotalamande. Paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa, paka macho yangu ya ndani dawa. Robo sataya leridebe sekete mantakabaye rama kazoko talamande. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa, yapate kuona, yapate kuona, yapate kuona kwa jina la Yesu Kristo. Paka macho yangu dawa, paka macho yangu dawa, yapate kuona. Robo sakata leridebese mantakabaye lenderedebo rama kazoko talamande lere mazozia kataya rakadabaye lenderedebosa mantakabaye roboko zakataya lenderedebesa mantakabaye roposa katabaye. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Paka macho yangu dawa yapate kuona, paka macho yangu dawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, paka macho yangu dawa yapate kuona, paka macho yangu ya kiroho dawa kwa jina la Yesu. Robo sakataya. Jesus, Jesus. Yes, yes.
Utapewa kwanza mwili, utakamata kwanza mwili. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wahudumu mtapitisha kwanza mwili pekee. Yes. Endelea tu kuomba. Wakati unaomba na macho ya kimwili pia yawe wazi ili umuone mhudumu, uchukue mwili ulioko kwenye Luka 24:30. Pitisha mwili kila mahali chap chap. Yes, uko hapo hujawahi kuokoka, hujawahi kuokoka, weka mkono juu wakati watu wanaendelea kuomba. Wewe endelea kuomba. Kama hujawahi kumkiri ama kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaweka mkono wako mmoja juu, utaweka mkono mmoja juu. Kama hujawahi kuokoka, hujawahi kuokoka. All right. Kama hujawahi kuokoka. Yes, endelea kuomba tafadhali. Wakati huo huo utachukua mwili kwa ajili ya Luka 24:30 hadi 31. Aha. Kitabu cha Luka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nataka uinue sauti yako tafadhali. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Inua sauti yako, inua sauti yako. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Omba kama mtu aliyefundishwa. Luka 24:30 aliwapa mkate. Mwambie Yesu, kupitia mwili wako macho yangu yakafunguke. Sasa na mstari 31, macho yangu yakafunguke kupitia mwili wa Kristo, macho yangu yakafunguke kupitia mwili wa Kristo, macho yangu yakafunguke kupitia mwili wa Kristo, macho yangu yakafunguke. Omba kupitia mwili wa Kristo kabla hujashiriki huo mwili, kabla hujashiriki huo mwili, kabla ya kushiriki huo mwili. Mwambie macho yangu yafunguke, macho yangu yafunguke, macho yangu yafunguke. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kupitia mwili huu wa Kristo, kupitia mwili wa Kristo Baba, kupitia mwili wa Kristo nakusihi, macho yangu yakafunguke, macho yangu yakafunguke, macho ya kiroho yakafunguke kupitia mwili wa Kristo. Sasa na Luka 24:31, macho yakafunguke, macho yakafunguke, macho yakafunguke, macho yakafunguke, macho yakafunguke, macho yakafunguke, macho yakafunguke. In Jesus mighty name. Anasema akaumega, then akashiriki.
He broke it and partake.
Naomba mega, alafu shiriki wakati damu ikija.
Break it and partake as the blood comes. Viewers, you have heard of the teachings and you can follow along with us. You can take any piece of bread and break it, declare it to be the flesh of Jesus, and you can partake along with us and declare that your eyes, spiritual eyes, will be open as per the scripture in Luke 24:30.
Endelea kuomba na hiyo damu. Sema damu ni uhai na macho yangu yakawe hai ya ndani. Damu ni uhai na macho yangu ya ndani yakawe hai. Damu ni uhai, macho yangu ya ndani yakawe hai. Damu ni uhai na macho yangu ya ndani yakawe hai. Damu ni uhai na macho yangu yakawe hai. Omba hilo ombi wakati mhudumu anakuletea hiyo damu.
Again, you can take any type of liquid, declare it to be the blood of Jesus, and say that the blood is life. Let my spiritual eyes be life. The blood is life, and let my spiritual eyes be life. In the name of Jesus. Take along with us.
Tamka uhai kwenye macho kupitia damu ya Yesu Kristo. Damu ni uhai. Damu ni uhai. Ikafufue macho ya damu. Ikafungue macho ya damu. Ikafufue macho ya damu. Ikafufue macho ya damu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ni uhai. Damu ni uhai. Damu ni uhai. In Jesus mighty name. Shiriki hiyo damu. Nataka uwe kimya. Nataka uwe kimya. Uwe kimya, uwe kimya, uwe kimya, uwe kimya. Nguvu ambazo zilikuwa zimetanda kwenye macho ya watu sasa zinaondoka. Watu ambao wana vita ya macho, watu ambao wana vita ya macho, watu ambao macho yao yalifungwa. Right now, huo mwili ni opener, sasa unafungua. Macho yaliyokuwa yameng'olewa, macho yaliyokuwa yametiwa giza, nuru itande sasa, nuru itande sasa, nuru itande sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Enyi nguvu kwenye macho ya damu, watu ambao macho yamefungwa, watu ambao macho yamefungwa, right now, achia kwa jina la Yesu. Nataka ukae kimya, nataka ukae kimya. Watu ambao wametendewa chochote cha kiroho dhidi ya macho ya kiroho, watu ambao wametendewa chochote dhidi ya macho ya kiroho, na ndio hilo giza, na ndio hilo giza, roho zilizoachiliwa kwenye macho ya kiroho, maneno waliotamka kinyume na macho yako ya kiroho, watu ambao macho yao yamefifia kwa sababu ya maneno, watu ambao macho ya kiroho yamefifia kwa sababu ya matamko ya makuhani, kwa sababu ya maneno ya madhabahu, hayo macho yaachiliwe, hayo macho yaachiliwe, hayo macho yaachiliwe, hayo macho yaachiliwe. Mtoe hapo hapo, ni njiani. Malango yaliyoinuka dhidi ya macho yako. Watu ambao waliona vitu rohoni wakaanza kupata mashambulizi kwenye macho ya kiroho. Watu walioona hila na mitego ya adui kwenye ulimwengu wa siri, toka hapo wakaanza mashambulizi dhidi ya macho yao. Achiliwa leo. Miungu iliyopiga macho ya kiroho, miungu iliyotandika macho ya kiroho, miungu Naondoa hilo giza kwenye macho. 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 Right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. Kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye macho yako. Awe pepo, awe binadamu, kimya, sitaki kelele kwa sasa. Awe pepo au anayejielewa, kimya. Akiwemo shetani, kimya. Kuna mtu toka aone kitu kwenye madhabahu fulani, aliona mtu amekufa, aliona mtu amekufa. Mzee Yesu mhudumie pale. Kuna mtu mara kwa mara huwa anaona kama amevaa kofia nyeusi kwenye kichwa. Huwa anaona kama kofia kwenye kichwa chake. Huwa anaona mara kwa mara. Na kusanya hilo giza juu ya kichwa chako. Naipeperusha hiyo nguvu. Naipeperusha hiyo nguvu. Naipeperusha hiyo nguvu. Right now. Ondoka juu ya kichwa chake. Ondoka juu ya kichwa chake. Right now. Maji. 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 Msaidie kule. Naomba mhudumu mshughulikie hapo mara moja. Yes. Nataka moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye macho yako kama ulivyoweka mikono. Huo moto upite. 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 Huo moto upite kwenye macho. Wewe ambao ulikuwa mlinzi wa familia, huo moto upite. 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 Huo moto upite kwenye macho, awe mtoto, awe binti, awe kaka, awe dada, awe mama, awe baba. Yes, moto kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho, macho yaliyozibwa, macho yaliyozibwa, macho yaliyozibwa, macho yaliyozibwa, yaachiliwe, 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 yaachiliwe. Right now, right now, right now. Nayafungua hayo macho, nayafungua hayo macho, nayafungua hayo macho, nayafungua hayo macho kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Macho yangu yamefunguka. Macho yangu yako wazi. Macho yangu yamepaka dawa. Macho yangu yamepakwa dawa. Macho yangu yamepakwa dawa. Naona rohoni kupitia meza ya Bwana, kupitia mwili wa Kristo, macho yangu yamefunguka. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Ninakushukuru. Mshangilie Yesu. Thank you.